Kariakoo Media bado tupo msibani kwa mzee Samatta, tunazungumza na baadhi ya majirani, lakini pia ndugu jamaa na marafiki ambao wako hapa. Tupo na dada mgeni, pole kwanza.
Asante, lakini na machungu sana. Mimi ni mgeni Hamisi Somba, tuna machungu babu yetu, na huyu ametulea sisi, lakini leo tuna majonzi, lakini Mwenyezi Mungu amempenda. Nimejikongoja na umwa, macho yananisumbua, lakini kwa alipo Mwenyezi Mungu atampa heri. Na kaka Samatta na familia, poleni sana.
Unamzungumziaje mzee Samatta enzi za uhai wake? Alikuwa mzee wa namna gani? Umemshuhudia?
Mlezi Samatta alikuwa hana roho mbaya kwa kweli kabisa. Tunashukuru Allah subhana labika wallahi wa bilahi, hana roho mbaya. Ukiwa na shida atakusaidia, ni mkweli, ni mkweli kabisa. Tuko vizuri, tunamwomba Mungu huko Allah hampokee, ni amani kabisa.
Wakati mnakaa naye hapa, kuna vitu gani hasa ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo vinagusa jamii?
Alikuwa anapenda watoto na familia, afu ana imani, yuko vizuri kabisa kabisa, hana tatizo la aina yoyote. Mwenyezi Mungu amweke peponi kabisa,
Sisi kama binadamu kifo ni cha kwetu. Tunajifunza nini hasa kupitia mzee Samatta na mazuri ambayo aliyafanya?
na kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuwa na amani, kuwa na upendo na watu, uwe ni mtu mwema ukweli kabisa.
Ukipata nafasi ya kuzungumzia mambo mawili ambayo wewe kama wewe utayachukua kama wewe jirani ambayo alikuwa akiyafanya mazuri kwake.
Nataka niachukue kama yeye alikuwa gombani na watu, majirani wote wako vizuri, anapenda majirani, sema tu maradhi.
Ulipata nafasi ya kuzungumza naye labda kabla ya umauti kumfika, kipindi ambacho anajiuguza?
Nilikuwa naenda kumsalimia na kumpa heri akiwa anaumwa, naenda natoka. Yeah.
Ulizungumza naye siku ngapi kabla ya kifo chake?
Kama mwezi. Yeah. Kwa sababu mwenyewe nilizidiwa, macho yananisumbua. Asante.
Ni alikuwa anazungumza maneno gani hasa?
Ni kuwa mtu heri, kuwa na amani, usifanye uongo, kuwa mkweli. Yeah.
Mi ni kushukuru na pole pia.
Asante.